Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, kwa kuzingatia hadithi ya Mtume sala na salamu ziwe juu yake inayosema kaburi inaweza kuwa bustani miongoni mwa mabustani ya peponi na mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Je, ashabul a'raf ambao mema yao na mabaya yao yapo sawa, je, kaburini watakuwa katika hali gani?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji ameuliza swali kwa kuzingatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kaburi itakuwa ni raudhatu min riyadhil janna au hufar min hufari niran. Sasa je, hawa watu wa ashabul a'raf ambao mema yao na mabaya yao itakuwa ni sawa sawa, wao watakuwa katika hali gani katika makaburi yao? Kwanza ashabul a'raf kama ambavyo walivyokuwa wameeleza, wanasema wanachuoni akiwemo Hudhaifa wa Abdullah ibn Abbas, hum qaumun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, ni watu ambao imekuwa sawa mema yao na yale maovu yao. Faqasrat bihim sayiatuhum anil janna watajawazat bihim hasanatuhum anil nar fawuqifu hunaka hatta yaqdi Allahu fihim ma yasha thumma yudkhiluhum aljanna bifadli rahmatihi. Wakasema hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa, Abdullah ibn Abbas, kwamba ni watu ambao mema yao na mabaya yao yamekuwa ni sawa, na pakafupilizika kwa wao yale maovu yao, na jambo la kuingiza peponi manake likawazuia na likawakiusha yale mema yao, akawakiusha vile vile na moto. Kwa hiyo watawekwa katika sehemu, manake mema yako sawa na maovu yako sawa. Kwa hiyo watasimamishwa sehemu mpaka Allah atakapohukumu kwa wao vile anavyotaka, kisha atawaingiza peponi kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Abdullah ibn Mas'ud amesema hivyo hivyo, man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu kana min ashabi al-a'raf fawqifu ala as-sirat thumma arafu ahlu al-janna wa ahlu an-nar fa idha nadharu ila ahli al-janna nadu salamun alaykum wa idha sarafu absarahum ila ashabi an-nar qalu rabbana la taj'alna ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Abdullah ibn Mas'ud anasema yule ambaye atakayekuwa matendo yake ni mema na maovu yake anakuwa ni katika ashabul a'raf. Kwa hiyo watasimamishwa hao ala sirat, thumma arafu ahlul janna wa ahlun nar, na watatambua watu wa peponi watu wa motoni. Fa idha nadharu ila ahli aljanna, na watakapo waangalia watu wa peponi, nadu salamun alaikum, watanadi amani, salamu juu yenu. Idha sarafu absarahum ila ashabin nar, na watakapogeuza macho yao kuangalia watu wa motoni, qalu, watasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, ewe Mola wetu usitujalie sisi kuwa ni katika watu wa motoni, usitujalie sisi kuwa pamoja na watu ambao walikuwa madhalim. Na kuna athari nyingi sana kuelezewa ashabu hao ashabu al-a'raf. Sasa je, hali yao katika makaburi itakuwaje? Wanachuoni wanasema lam tuhaddid an-nusus ash-shar'iyya halatan khassatan lahum fi quburihim. Sheria dalili hazijaja zikaeka tahdidi na kuelezea hasa kisheria hali zao hasa maalum kwa wao fi quburihim, katika yale makaburi yao, vipi ambavyo itakavyokuwa, lakini wanahesabika kwamba min ahli al-iman usatun najun, kwamba ni katika watu wa imani ambao wenye kufanya maasi lakini watakuwa ni wenye kuokoka, walaisu kufaran, na si makafiri. Fahaluhum yatba'u rahmatullahi, na hali yao itafuata zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, zitakuwa ni zenye kuwafinika wao, zitakuwa ni zenye kuwafinika zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao ni watu ambao katika watu wa imani, na hiyo ndio kauli ambayo yenye nguvu. Lakini vipi hali yao katika makaburi yao?
Hakuna dalili ambayo ilikuja kueleza kwa uwazi kwamba hali zao watu hao katika makaburi yao itakuwaje. Kwa hiyo na sisi Waislamu inatakikana tufupilizike katika upande huo mpaka ije dalili ieleze kwamba hali zao katika makaburi itakuwa katika hali fulani. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na atuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.